Fabrication. Na watu wa benki wako tayari wanamalizia na wenyewe kuweka. Kwa hiyo utakuwa na huduma za kubadilisha fedha za kigeni, ndio mlango ule pale wameweka. Kwa hiyo hizo vitu vingine vyote viko sawa.
Sasa upande huu unajua ni wa kutokea.
Ndio tokea
Sasa mtu anataka kuondoka, akitaka kubadilisha hela anafanya.
nje kule kuna tawi dogo la benki.
Ah, okay.
Kwa kabla hajaingia ataweza kubadilisha fedha kama anataka, lakini hapa ni kwa anaye arrive, kama anataka kuchukua hela ya Tanzania atachukulia pale.
Sawa. Mzee vipi? Natafakari umepata mradi au? Wewe hauko kwenye huduma hata moja? Ah, hapa kwenye maduka haupo. Kwa nini? Unategemea mshahara? Sawa.
Tulitaka tukuonyeshe CCTV kwa sababu zenyewe zinafanya kazi, kama utakuwa na maelekezo yako.
Hamna kitu. Hamna sababu.
Hamna sababu. Labda miradi mingine ambayo tuna mpango nao ni hiyo ya kufunga taa za kuongozea ndege, kwa sababu tunataka kiwanja chetu kiwe masaa 24. Tumeshapata mkandarasi tayari na tumeshamkabidhi site. Sasa hivi yuko kwenye hatua ya kufanya usanifu wa ule mfumo wenyewe. Lakini tatizo ambalo tunalo ni ile ardhi kwa ajili ya kufunga taa za approach za kutua ndege. Sababu kiwanja chetu kutoka pale mwisho tuna mita 200, lakini tunahitaji mita 500 kutokea pale kwa ajili ya zile taa za approach. Kwa ambao tunaingia sehemu ya magereza.
Ambayo si inaingia magereza. Sio tatizo. Eh?
Ndio.
Linakuwa tatizo. Yaani serikali kwa serikali, alafu kulikuwa na tatizo la serikali juu ya serikali.
Tumeshafanya maamuzi nao, tuko katika hatua nzuri.
Hilo sio tatizo. Kwani aliyemfuata mwenzake nani?
Sisi ndio tunafuata.
Sasa inabidi muendelee hivyo hivyo mlivyoingia ndio mpambane navyo. Kwa hao ni watu wa benki hao.
Hao ni watu wa benki.
Na hapa ndio?
Hapa afya. Afya. Port Health.
Ah, okay.
Sasa tunategemea kuwe na baadaye tutakideclare kuwa entry and exit kwa zile ndege za charter, sio za shuttle, za charter, zile za mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo huduma za uhamiaji zitakuwepo.
Ambao na wenyewe wamesha consider maeneo yao.
Na jana tulikuwa nao hapa, wameshakagua. So wanahitaji ofisi, watakuwepo hapa. Na watu wa custom pia, TRA watakuwepo.
TRA na watu gani wengine wakagepo?
Mali asili.
Watu wa maliasili. Ofisi zao ziko wapi?
Mali asili wala ofisi kule
Upande wa kuondokea.
wa kuondokea. Kwa kama abiria anaondoka, ana arrive mara nyingi haji na mali asili. Lakini wanakuwepo kwenye ukaguzi. Kwa kama mtu ameingia na ana kitu ambacho hakiruhusiwi, labda ni plant ambayo haturuhusu Tanzania, ataiacha hapo. Watu wetu wa security wataiona, watamuita, watakagua.
Haya. Unaelewa? Pia hamna swali. Au una jambo?
Hapana. Hapana.
Ila hao nani huyu anaweka nondo, kuna mbao huku kuna
Tutairekebisha hiyo mheshimiwa. Rekebisha.
Yaani unaweza kujikuta
Inaweza kachumbari.
umetengeneza standard fulani afu ndani kuna, kwa sababu ukienda hivyo mpaka mje malize hapo, kuna mtu atakuja aweke taa nyingine ina mwanga wa disco. Yes, naye amekuja na taa yake, naye anaona hii taa inaweza kumsaidia.